الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه، وأنعم عليه بنعم سابغات ولو شاء منعه، وشق له سمعه وبصره وجعل له لسانا فأنطقه. أحمده سبحانه وتعالى حمدا من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر. اللهم فصل وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، ففي تقواه فلاح الدنيا والدين. Ndugu zangu, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Allahu tabaraka wa taala, na pia naihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Alhaqu subhanahu wa taala. Kila mmoja anaona zama ambazo tuko nazo, ucha Mungu ndiyo silaha iliyokuwa kubwa, na kama haitoshi, ucha Mungu ndiyo sababu ya mafanikio ya kila aina ya zito ambalo limetuandama. Ama khutba yetu ya leo tutaangalia mambo mawili ambayo waqi katika nyakati zetu. Tutaangalia Christmas na mwaka mpya kwa mujibu wa Uislamu. Wako baadhi ya Waislamu muda huu tayari wamejiandaa kwa ajili ya kusafiri kwenda maeneo tofauti kwa ajili ya kufurahia sherehe za mwaka mpya pamoja na Christmas. Lakini kama haitoshi, wako ambao washaandaa mpaka vyakula gani watapika kwa ajili ya hafla kama hizi. Lakini pia wako ambao tayari washajiandaa watafanya nini kwa ajili ya siku kama hizi. Uislamu haukuacha jambo lolote. Kila jambo ndani ya Uislamu limeelezwa vizuri, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kufafanua. Lazima tufahamu Christmas ni nini, mwaka mpya ni nini, na vipo kwa malengo gani, na Uislamu umetuweka katika fungu gani sisi kama ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya suala kama hili. Jambo la kwanza, ukiangalia Krismasi kama yenyewe ilivyo kisheria, sio kuiangalia kilugha, kwa sababu ukiitizama kilugha utakutana na maneno ya Kiebrania ambayo bado katika akili ya kawaida hayawezi kuingia kwa maana iliyonasibishwa nayo. Lakini ukiangalia kisheria, Christmas ni siku ya furaha na kusherehekea wenzetu ambao ni Wakristo kwa kuzaliwa kwa Nabiyullahi Isa ibn Maryam al-Masih. Hii ndiyo maana ya Christmas kisheria. Taban, je, Muislamu kufurahia kuzaliwa Nabii Isa ni jambo linalofaa ama lisilofaa? Jawabu ni kwamba kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam ni jambo ambalo kila Muislamu yatakikana afurahie. Na sio tu kuzaliwa kwa Nabii Isa, bali kila nabii ambaye ni nabii wa Allah, kule kuzaliwa kwake lazima Muislamu afurahie. Rejea katika Surat Maryam, utakuta yale mazazi yenyewe ya Nabii Isa alayhi salam namna yanavyozungumzwa. Lakini ikhtilafu inapokuja ni hapa. Huyu Nabii Isa ambaye tunamzungumza sisi, je, ndiye Nabii Isa ambaye wanamnasibisha wao? Ili wewe Muislamu upate kufurahika na Christmas kama hiyo, Nabii Isa ambaye wewe unamjua mama yake ni Maryam binti Imran. Je, Nabii Isa wao mama yake ni Maryam? Jambo la pili, Nabii Isa ambaye unamjua wewe Muislamu ni Nabiyullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, wao kwao ni mtume ama kwao ni Mungu ama kwao ni mwana wa Mungu? Ikiwa kwao ni mtume, basi utafaa ufurahike katika suala kama hilo. Nabii Isa ambaye tunayemtambua sisi Waislamu ni nabii ambaye hakuuawa wala hakusulubiwa. Mwenyezi Mungu anasema wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua na wala hawakumuweka katika msalaba, kwa maana kumsulubu. Ikiwa Nabii Isa huyu ndiye yule, basi ewe Muislamu furahika, ewe Muislamu shiriki vizuri katika mazazi hayo. Nazungumza haya kwa maana Nabii Isa wetu si Nabii Isa wao. Wao ni mwana wa Mungu, wetu ni mtume wa Mungu. Wao ni Mungu, wetu ni mtume wa Mungu. Wakwao wamesulubiwa, wetu hakusulubiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Uislamu uliokuwa bora wa mtu, kwa maana kashikamana vyema na Uislamu, ni mtu kuacha mambo yasiyomuhusu, ni mtu kuacha mambo yasiyomfaa, yasiyomnufaisha. Kwa hiyo Nabii Isa wao, wewe Muislamu hakuhusu, hufai kufurahikia mazazi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala la Idi, sala za sikukuu tayari alishatuwekea. Rejea katika Suratul Hajj aya 67, Allah anasema likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuha. Allah anasema kuhusiana na hizi sikukuu zote, likulli umma, katika kila jamii ya watu, katika kila kaumu ya watu, katika kila umma ambapo tumepeleka mtume, ja'alna mansaka, tumewaekea wao sheria, tumewaekea wao ibada maalum, hum nasikuha, watu hao wanatakiwa wafungamane nazo. Katika ibada tulizoletewa sisi, rejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia katika mji wa Madina, anapokea Imamu Nasai na anapokea Ibn Hibban ya kwamba kipindi Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia katika mji wa Madina, aliwakuta watu wakifurahika. Kuna sikukuu ya kuzaliwa fulani, kuna sikukuu ya kufanya jambo fulani, kama ilivyokuwa leo. Kuna sikukuu ya wajinga, kuna sikukuu ya wapumbavu, kuna sikukuu ya kina nani, kila watu wanawekewa sikukuu yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoingia katika mji wa Madina aliwaambia maneno hayo, qad abdalakumullahu ta'ala bihima khairan minhuma, kwa hizi sikukuu zote ambazo mlikuwa mnazo, likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuha. Sasa kulikuwa na sikukuu ambazo mmezikuta kwa wazazi wenu, kulikuwa na mambo mliyoyakuta hapo awali. Sasa Mwenyezi Mungu kuanzia sasa amewabadilishia zote hizi, achaneni nazo, na amewaletea sikukuu. Maana tunapoongea sikukuu lazima mtu ajue kwamba ni siku adhimu, ni siku iliyokuwa kubwa, ni siku iliyokuwa tukufu. Sasa Allah anaziondoa siku hizi, anawaletea siku mbili maalum ambazo ni yauma alfitri wal adha, ni siku ya Eid al-Fitri pamoja na Eid al-Adha. Kwa hiyo ewe Muislamu, jiulize, Christmas inaingia nafasi gani? Ni Eid al-Adha? Iangalie Christmas inaingia nafasi gani? Ni Eid al-Fitri? Kama inaingia, furahika, pambana. Lakini ukiona imekataa vigezo hivi, basi Muislamu shikamana na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, achana nayo, sio sikukuu yako, sio siku ya furaha kwako, bali ni siku kama yalivyo masiku mengine. Kwa nini tuyaseme haya? Wako baadhi ya watu ambao kwa kule kuchanganya kwao mambo, kwa maana unaweza ukawa umesoma dini lakini hukuelewa ulichokisoma.
Na unaweza ukawa umesoma dini lakini bado una mambo yako ya kijinga unayoyafanya kwa maslahi yako binafsi, basi yanapelekea kwamba mbona fulani anafanya. Yani inawezekana likafanywa jambo akatokea mtu akasema shekhe fulani anafanya, kwa nini sisi mwatukataza? Wako baadhi ya watu kwa kutafuta ugali wao wa kila siku, wako baadhi ya watu ambao wananasibiana na Uislamu. Mashekhe wanatoa zile salamu za Christmas. Wapo wengine tayari jana washafanya na wamepeleka zawadi kwamba tunafurahi pamoja nanyi. Usiangalie vazi analovaa mtu wala usiangalie nani amefanya, bali mshike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nini wamekufundisha. Likulli ummatin ja'alna, katika kila umma ja'alna mansakan hum nasikuha, kila watu tumewapa siku zao za ibada, siku zao maalum zaidi ambazo wao wafurahike. Fala yunazi'unnaka fil amri, yawezekana watu wengi huwa hawaelewi. Inawezekana baada ya hayo yaliyotokea, baada ya kuwa tumechanganyika na jamii ya watu fulani, akatokea mtu na hoja zake akakwambia ni wenzetu, tunafurahi nao, lakini angalia ili jambo la kiibada ama la kiada. Kuambatana na Mkristo katika mambo ya kiada si tatizo, ujirani mfanyie wema, lakini mambo ya ibada ni kuachana nao moja kwa moja. Allah anasema lakum dinukum waliya din, wao wana dini yao na wewe Muislamu una dini yako. Sasa Allah anasema fala yunazi'unnaka fil amri, wala wasizozane watu. Akaja mtu akakuletea hoja kwamba labda hivi labda hivi, hakuna kitu kama hiko. Wad'u ila rabbik, lingania kwa Mola wako. Mola wako anataka ulinganie Uislamu, uachane na haya mambo mengine. Innaka la ala hudan mustaqim, hakika yako upo katika muongozo ulionyooka. Haya mambo ya kuchanganya changanya tunashiriki nao kidogo. Utaona baadhi ya mashekhe na makanzu yao wanaingia ndani ya makanisa. Unajiuliza, huyu ndio shekhe ana cheo fulani anaingia ndani ya kanisa. Ikiwa shekhe kaingia, mimi maamuma nani nisiingie? Dini yetu haisemi shekhe kafanya, haisemi shekhe kasema, bali dini yetu ni yale aliyosema Allahu tabaraka wa taala. Kuna hili wimbi la dini mseto ambalo linaenezwa katika jamii ya watu. Ni ngumu leo wewe Muislamu kukutoa, alafu tena ukaambiwa kuanzia sasa tukuritadishe, alafu tena tukubatize uhame katika Uislamu. Wanachokifanya, wanachomeka baadhi ya mambo. Wakishachomeka baadhi ya mambo, inabidi uwe nao. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Milla ni mifumo ya kiibada, milla ni tamaduni, milla ni dini yao. Hawatokuwa radhi na wewe Mayahudi na Manasara mpaka ufate mwenendo wao. Katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimaliza innaka la ala huda, wewe upo katika uongozi, muongozo wa sawa tena mustaqim ulionyooka. Katika aya kama hii Allah anamaliza qul inna hudallahi huwal huda. Tofauti ni ule muongozo huu, muongozo mnaoleta wa mseto, hapana, sisi hatuna, ila muongozo wa Allahu tabaraka wa taala, huu ndiyo muongozo. Kwa hiyo Muislamu, shika hayo ikiwa ina manufaa kwako, kwa dini yako, sio manufaa ya kula kushiba, basi waweza ukafanya, lakini kinyume na hivyo, shika maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hadithi nyingine anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujifananisha na watu fulani, basi na yeye ni katika wao. Hauwezekani ukajifananisha na watu wa Bongo Flava alafu useme mimi shekhe jamani, lakini unajifananisha na watu wa Bongo Flava na wewe umesokota dredi kama wao, na wewe unaenda disco kama wao, alafu unasema mimi ni shekhe jamani. Aa, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, Ukijifananisha na wao, basi moja kwa moja utaingia katika mkumbo wa kwao. Sifa ya muumini, Mwenyezi Mungu anasema walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Lazima muumini uepukane na mambo ya kijinga kama haya ili uweze kujiweka sawa katika dini yako. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Kwa mara ya pili ninakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allahu tabaraka wa taala, na ninawahimiza Waislamu tuyashike matukufu ya dini yetu, tuachane na mambo yasiyokuwa na nafasi katika dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Itafasirika kama aya ya kwanza tu. Katika kila jamii ya watu tumewaekea sheria na njia ya kufanya matendo yao ya kiibada. Walau shaa Allah, na lau kama angetaka Mwenyezi Mungu, lajaalakum ummatan wahida, angewafanya nyote ni umma mmoja, kuanzia Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kungekuwa kuna mtoto, mjukuu, kitukuu, baba, babu, baba mkubwa, na kuendelea na kuendelea na kuendelea mpaka kwa Nabii Adam alayhi salam. Lakini tumeachanishwa. Maana yake fata shir'atan wa minhaja, fata ile sheria ya mtume wako. Mtume wako kakuletea Krismasi? Hapana, hajaleta. Mtume wako kakuletea mwaka mpya? Hapana, hajaleta. Haimaanishi usipokee mshahara kwa tarehe za mwaka mpya. Mshahara pokea kama kawaida. Kinachokatazwa ni yale mambo ya kuadhimisha masherehe, mafujo na kadhalika. Hayo ndiyo mambo ambayo hayatakiwi. Tumalize khutba yetu kwa kugusia nukta muhimu ambazo mimi na wewe tunaishi nazo. Yawezekana umeletewa mpunga na asiyekuwa Muislamu wa Christmas, ufanyeje? Yawezekana umepewa mwaliko, ufanye nini? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika kuielewa ile hadithi man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, siku moja aliwaambia Waislamu katika zama zake ya kwamba ijtanibu a'daa Allahi fi a'yadihim, jiepusheni katika sikukuu za maadui wa Allahu tabaraka wa taala. Tunaogopa sana kuzama katika haya, lakini ukweli ni kwamba hata wao wenyewe wanaofurahikia Christmas kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu, wao wenyewe wapo katika matatizo ya kutibuana wao kwa wao. Ikiwa kweli Yesu kazaliwa tarehe 25 Disemba, basi Yesu kazaliwa akiwa ni mtoto njiti kwa mujibu wa Biblia. Sie ndani ya Al-Qur'anul Karim, tukio la Mama Maryam mpaka kujifungua Nabii Isa alayhi salam limewekwa wazi moja kwa moja. Wao pia limewekwa kwa wale wanaopekua Bible au kwa wale wenye macho. Ukienda ukitizama Luka 1:26 yanatolewa maelezo kuhusiana na kupatikana mimba ya Mama Maryam. Luka 1:26 inaelezwa namna gani ambavyo mimba ya Mama Maria ilipatikana. Andiko linaanza kusema mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Katika mji wa Galilaya jina lake ni Nazareti. Ikatoka hapo mwezi wa sita, kwa maana huu ndiyo mwezi wa sita. Sisi tukirudi ndani ya Surat Maryam, wadhkur fil kitabi Maryama, kuanzia pale utaanza kukuta matukio hayo ambayo hayakuwekewa tarehe maalum. Ukiendelea andiko la pili katika Luka 1:27 inasemwa ya kwamba kwa mwanamwari ambaye ni bikira aliyekuwa ameposwa na mtu anayeitwa Yusufu. Kwa maana huyu mwanamwari kwao Mama Maria ndiye Mariam kwetu sisi, na huyu Gabrieli ndiyo Jibril kwetu sisi. Baada ya kwenda huyu Mama Maria alikuwa ameposwa na mtu anayeitwa Yusufu. Na huyu Yusufu kipindi ambacho anamposa Maria halikuwa bado bikira. Katika Bible Luka 1:27 inamtaja jina Mariam kabisa. Lakini rudi Luka 1:26 ni mwezi wa sita, ndiyo malaika Gabrieli anatumwa, ebu nenda kampulizie roho apatikane mtoto. Mwezi wa sita, mwezi wa 12 watu wanafurahikia Krismasi ya kwamba ndiyo siku aliyezaliwa huyu mtoto. Maana yake ikiwa ni kweli huyu mtoto alizaliwa mwezi wa sita, basi uhakika ni kwamba alizaliwa njiti, kwa maana ya kuwa akatimiza ile miezi 9 na kuendelea. Kwa hiyo maana yake unakuta kuna mgongano kwao wenyewe. Ukirudi mgongano wa kwanza, ikiwa Isa huyu ana vigezo vya kwetu sisi, basi tushikamane, bado vigezo vyetu vinakataa. Ukirudi kwao bado vigezo vyao pia vinakataa. Lakini katika Bible yao wanaeleza tukio la tarehe 25 Disemba, sikuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Hakuna andiko ambalo linasema Nabii Isa ama Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, bali ukirejea katika Yeremia 52:31, andiko refu kidogo, lakini katika andiko hilo linaeleza siku hiyo ilikuwa ni siku ya kuachwa huru wafungwa. Muislamu ambaye utajinasibisha na hili, maana yake haupo kwenye Uislamu wako na wala haupo kwenye huo Ukristo wao. Uko wapi? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Umeingizwa chaka, vijana wanasema umeingizwa choo cha kike, na utajua mwenyewe utajisaidia vipi baada ya kuingia katika choo hiko. Yako mambo ambayo tuyaashirie kidogo. Yapo tunatumiana message wenyewe kwa wenyewe. Je, inafaa Muislamu kumtumia Muislamu mwenzie message labda Merry Christmas kama inavyofanywa, wengine Happy New Year inatumwa, wengine pongezi mwaka huko hivi. Kuna wengine wamekuwa wapumbavu, mtu anatuma kwamba ziko picha ukiingia mitandaoni eti huyu alienda, inawekwa picha ya mtu ana manundu, alafu tena alienda kuchungulia mwaka 2022 ndio karudi hivi, maana yake huu mwaka mgumu. Hakuna anayejua. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna yote anayejua kesho atalifanya jambo gani. Lakini wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. La yajuzu tahniyatul kuffari bi'ayadihim, haifai kuwapongeza makafiri kwa idi zao. We Muislamu utoke uanze Merry Christmas, haifai jambo kama hilo, ni haramu, haramu, haramu. Akikupongeza nyamaza, sio lazima uitikie. Kuna baadhi ya watu wanapeleka mishumaa, wanapeleka miti, wengine wananunulia mpaka watoto wao mkofia wa Father Christmas. Kwa ujinga wao hawajui wanawaathiri wale watoto. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wao wanatumia mzigo na ndimi zao, lakini nyinyi mmekaa tu tunawapongeza. Hakuna tahnia baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lakini kama haitoshi, pia haifai Muislamu kupeleka kwa Muislamu mwenzie zawadi yeyote.
Bwana, zawadi ya mwaka mpya, hata message haifai, au zawadi kwa ajili ya Christmas. Lakini masala itakuja, masala tata hapa ya kufungia khutba yetu. Je, huyu asiyekuwa Muislamu ameniletea mpunga, nile nisile? Tunaishi katika ujamaa, tunaishi katika hali nzuri. Mwenyezi Mungu anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Aya zimeendelea mpaka katajwa jirani, na huyu jirani haijalishi dini gani. Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa anawaambia ahli zake, mkiandaa chakula pelekeni na kwa huyu kafiri. Jawabu ni kwamba kama mna kawaida ya kupeana vyakula, kama mna kawaida hiyo, lakini wengi Dar es Salaam kawaida hii imeondoka. Ndani ya nyumba moja tu kila mtu anafuturu kwenye kibakuli chake. Lakini zamani wazee wetu walikuwa wana kawaida, akipika mtu mchuzi wa kuku atapeleka kwa jirani, kapika kisamvu anapeleka kwa jirani. Kama mna kawaida ya kupeana vyakula bila kusubiri munasaba, bila kusubiri tukio maalum, basi ukiletewa mpunga na kafiri kama huyo, piga bila wasiwasi. Kama mna kawaida ya kupeana vyakula katika masiku ya kawaida, na iko chakula uhakikishe kama ni kichinjwa kimechinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini kama hamna kawaida hiyo, Krismasi mpaka Pasaka ndio unaletewa, ni jukumu lako kujiepusha na matukio kama haya. Inna Allaha wa malaikatahu.